Majina naitwa Stanley Mwasi, ni kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unalenga kuondoa changamoto ya wanafunzi kutopata elimu ya ufundi na stadi za maisha. Kwa hiyo tumepata mradi katika mkoa wetu na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Tunaishukuru serikali, tunakushukuru wewe, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunamshukuru mheshimiwa mbunge, tunawashukuru na wadau wote ambao wanatuwezesha katika kufanikisha mradi huu, akiwemo mheshimiwa diwani wetu wa kata hii. Hali ya amali ambayo inahusika na kuendeleza vijana katika fani za ufundi na stadi za maisha. Kwa mwanafunzi akimaliza hapa atapata cheti cha kidato cha 4, lakini pia atakuwa na cheti cha ufundi ambacho kitamwezesha aweze kuajiriwa. Kwa hiyo mpaka sasa tumetumia shilingi milioni 266 na wananchi nguvu zao ni shilingi milioni 3 katika mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza ni kushukuru mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa unayoifanya, na inawezekana watu wengi hawajui ya kwamba haya maendeleo yanafuata kwa watu wanaopenda maendeleo kama ulivyokuwa wewe mkuu wa mkoa, na juhudi zako na wananchi wa maendeleo wajue. Hii shule imekuja kimkoa, ni upendeleo wa mkuu wa mkoa ametuletea hii shule kwenye kata yetu ya maendeleo. Naomba tumpigie makofi. Kwani yeye hakuona kuna Kyela, kuna Rungwe, kuna Busokelo, kuna Chunya, kuna Mbarali, kuna Mbeya mjini, kote huko hakuona. Akaona tupeleke wilaya ya Mbeya, na wilaya ya Mbeya ina kata nyingi, akaona tuwapelekee watu wa maendeleo. Maendeleo oye! Mkuu wa mkoa tunakushukuru sana, nashukuru sana na wataalamu wako. Kwa kweli hiyo chaguo lilikuwa ni chaguo sahihi, halafu mmeleta mahali ni sahihi. Hii ni kata ya maendeleo, watu wanapenda maendeleo kweli kweli. Kwa hiyo kuwaletea shule ya aina hii kwa kweli imekuja mahali pake. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huu ubunifu, kwa sababu ubunifu, elimu yetu, watoto wakimaliza shule walikuwa wanakosa mahali pa kwenda, lakini hii shule utaona tofauti yake. Mtoto akianza shule tu, sana sana sisi tutaanza kufaidika, kwa sababu unahitaji ujenzi, watakuja kwako; unahitaji ufundi wa gari, watakuja kwako; unahitaji madereva na kadhalika na kadhalika. Na wakimaliza hapa wana cheti cha kuanza kazi. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais kafanya makubwa, na makubwa aliyoyafanya, elimu yetu kuiongezea thamani ya kwamba sasa hivi tunapambana kimataifa. Watoto wetu watakaomaliza hapa shule wataajiriwa hapa nchini, lakini wanaweza kuajiriwa Kenya, Uganda, Afrika Kusini, hata Ulaya. Ndiyo elimu yetu inakotupeleka. Mheshimiwa Rais amefanya mageuzi makubwa kwenye elimu, tunamshukuru mno. Asante sana, tiga wasalipa sana maye wetu.
Nipende kushukuru sana kwa kufika hapa kata ya Maendeleo kuangalia maendeleo. Kwa kweli maendeleo yanaonekana ndani ya kata hii, ni kweli unavyotazama ni maendeleo mazuri. Ni mheshimu Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa alivyotafasiri kwa vitendo nchi nzima, lakini alivyotupendelea wana Mbeya kwa kutupatia bahati kubwa kwa kupitia wewe mkuu wa mkoa. Kwa kweli tunakushukuru sana kutuletea shule ambayo inaenda kuleta taswira na kugeuza sura za wananchi na wananchi wote kwa ujumla. Lakini pende kumshukuru Mheshimiwa mbunge naye anayepambana vikali kuhakikisha jimbo lake linanemeka kwa maendeleo. Nipende kumshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii, ndugu yangu Nyamwale, endelea kupiga kazi na kazi inaonekana. Ndio maana kweli kata ni ya maendeleo, tunayoona maendeleo. CCM hoye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikwambie kabisa, nikushukuru kabisa kwa usimamizi mkubwa wa uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa. Ulikuwa ni uchaguzi wa amani na utulivu katika wilaya yetu. Umekwenda vizuri sana. Na hii ndio taswira kubwa ya uchaguzi mkubwa unaokuja mbele yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unaandaa uchaguzi mwingine mkubwa, na sura hii imeonekana. Kwa kweli mama vya kumtendea hakuna, Zawadi tunayo ya kumpatia kubwa sana kwa maendeleo makubwa anayofanya Mama Samia hoye. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli katika usimamizi wa maendeleo haya ni mkurugenzi au kaimu mkurugenzi uliotuletea. Kweli kijana huyu Mapunda amefanya kazi kubwa, hasa alipokaimu ukurugenzi na kusimamia kwa afisa uchaguzi, kwa kweli amechapa kazi vizuri sana. Tumekwenda vizuri na uchaguzi umekwenda vizuri sana. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu kikumpendeza na wewe, basi tumfikirie ikiwezekana kuendelea na kazi hii au pengine. Vinginevyo niseme asanteni sana. Mungu awabariki. CCM hoye.
Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia aliamua kuleta fedha katika mkoa wa Mbeya, akatuachia sisi wana Mbeya tuchague. Sasa niishie hapo. Sasa labda kwa nini nilichagua Mbeya DC? Sio mimi peke yangu. Mimi kama mkuu wa mkoa nina uwezo wa kutoa ushauri kwamba ukiangalia kwenye Mbeya mjini wana VETA, ukienda Kyela wana polytechnic iko pale, lakini ni ya private ambayo tumeshaichukua sisi, iko ndani ya serikali. Kuna mgogoro mdogo tunaendelea kuumalizia. Ukienda Mbarali kuna VETA, ukienda Chunya kuna VETA, Jiji kuna VETA, Rungwe ukienda Busokelo kuna VETA, ukienda halmashauri ya Rungwe hawana VETA, ukienda halmashauri ya Mbeya vijijini hawana VETA. Kwa hiyo sasa busara ikatutuma kwamba twende Rungwe Kisondela 1.6 bilioni, yani bilioni 1 na milioni 600. Alafu twende Mbeya vijijini kwa wajanja kata ya Maendeleo tuwapelekeze hii shule ya amali bilioni 1 na milioni 600. Sasa haijaja kwa bahati mbaya, ni hekima na busara, utashi. Mheshimiwa Rais alivyotuletea pesa, sisi tukasema tutapeleka Mbeya vijijini. Kwa nini Mbeya vijijini? Moja, ni wachapakazi. Pili, hawana shule ya ufundi. Tatu, wao pia wana umoja ule ambao umeshikamana. Ukiwapelekea mradi chini ya mkurugenzi Bwana Gideon, mambo yanakwenda. Sasa ukizingatia na kuna mbobevu mmoja mtaalamu ambaye sio mwingine Mheshimiwa mbunge Oran Manase Njenza, ikasema Mheshimiwa mbunge akasema hiyo shule bwana, mimi naomba tafadhali nipewe hiyo shule. Leo hii Njenza tunakukabidhi hii shule ya amali. Hii shule ni uchumi wa Mbeya. Niwaambie, niseme nisiseme? Hii shule mnavyoiona ina mambo yafuatayo. Moja, watu wote wa kata hii watanufaika na hii shule. Moja, watafanya biashara. Pili, watajifunza ujasiriamali pamoja na ufundi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo watakuwa na nafasi ya kujiajiri kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya ufundi washi, sekta ya ufundi mbalimbali wa majengo, upakaji wa rangi, lakini pia na masuala mbalimbali ya umeme. Kila kitu hapa ni sawasawa tuna chuo. Tumeelewana? Kwa maana yake baada ya miaka 5 hapa kata hii ya Maendeleo itakuwa na mafundi wengi sana. Hutakuwa na haja ya kumtafuta fundi kwenda Mbeya mjini, atakuwa anapatikana hapa. Lakini niwaambieni jambo lingine, shule hii inakuja kuleta muonekano tofauti kabisa wa kata hii, na kila wakati barabara itakuwa inatengenezwa, mtakuwa mnapita vizuri. Hapa kutakuwa na magari ya shule, watoto wakiumwa wanapeleka hospitali, lakini kama hamna kituo cha afya kitajengwa. Yaani kipaumbele lazima kituo cha afya kijengwe. Na kwenye budget mwaka huu halmashauri ya Mbeya vijijini, hakikisheni mnaweka kuanza kujenga kituo cha afya kata ya Maendeleo. Na hapa sikipo, lakini lazima muweke vifaa tiba vya kutosha.
Kwani kituo chetu hiki kina majengo mangapi?
Tumefungua zahanati mpya, lakini kama unavyosema vile vile tunahitaji kituo cha afya cha nguvu kwa chake mkakati kwa ajili ya kata hii.
Maana yake hatuna kituo cha afya, si ndio?
Hatuna.
Maendeleo hii. Kituo cha afya moja lazima uwe na jengo la upasuaji, akina mama na akina baba. Kwa hiyo mimi naelekeza lazima tengeni shilingi za Kitanzania sio chini ya milioni 250 mpaka 300 tuanze ujenzi wa kituo cha afya kata ya Maendeleo. Tumeelewana? Kwa sababu uwepo wa vijana hapa kutakuwa na watu sio chini ya 1000 2000